Hivi ukifanya kitu kibaya nao wanakutendea mabaya. Kwa hiyo ndugu yangu, tuzidi kugeuka ili tumgeukie Mungu jinsi Mungu alitufanyia mema, akatupa afya, akatupa maisha mazuri, akatupa chakula, akatupa mavazi, na wewe fanyia wale ambao hawana mavazi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo ningetaka tuzungumzie neno ambayo inabeba kichwa kinachosema ya kwamba tenda mema ili watu wakukumbukie. Fanya kitu ambacho watu watakukumbukia, ndugu yangu. Hii maisha ambayo tunaishi kwa sasa, mtu akikutendea mabaya na wewe unataka kumrudishia mabaya. Yaani mtu anapokufanyia vibaya na wewe unatamani kumfanyia vibaya, lakini sio jinsi Mungu anavyotuambia. Mungu anatuambia kwamba mtu akitutendea mabaya tumrudishie mema. Yaani tusirudishe ubaya kwa ubaya, bali turudishe ubaya kwa mema. Kwa hiyo hii maisha ambayo tuko nayo, kizazi kama na hiki, tumeacha maneno ya Mungu tukafata akili zetu sisi wenyewe. Kwa ndugu yangu, kutoka siku ya leo ningekusii ubadilike. Kama unataka umupendeze Mungu, fanyia jirani yako mema, tendea watu mema. Haijalishi watu wanakufanyia ubaya kiasi gani, haijalishi watu wanakusegenya kiasi gani, watendea mema tu, maana wewe haufanani nao. Lakini ukitaka kufanana nao, wanapokutendea mabaya na wewe utawatendea mabaya. Kama unataka kumpendeza Mungu, mtu anapokutendea mabaya muoneshe mema ili aweze kubadilika. Na ndio maana naona watu wengi hawataki kubadilika kwa sababu na wachungaji na Wakristo na waimbaji, mtu akiwatendea mabaya wanamrudishia mabaya. Kwa hiyo wanakosa Mungu wa wapi ambao unamtumikia. Lakini kama unataka watu wamjue Mungu ambao unamtumikia, mtu anapokutendea ubaya mrudishe kwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mema ambayo watu watakukumbukia. Kizazi kama na hiki tumekosa zile fasi ambazo Mungu ametutia, ama tumekosa ile sehemu ambayo Mungu ametutia. Kwa sababu ya nini? Watu wanapotutendea mabaya tunataka tuwatendee mabaya. Lakini ningetaka siku ya leo ndugu yangu ujifunze kitu, maana kama unataka uishi katika ndani ya Kristo vizuri, usiwatendee wabaya wanapokutendea mabaya. Na ndio maana nakuta watu wengine huwa wanaombea adui zao wakufe, lakini maandiko ya Mungu anatuambia kwamba tuombee adui zetu wafanyikiwe, ili wakituona tunafanyikiwa wamtukuze Mungu. Na ndio maana nakuta watu wengi yani wanapanga mipango mibaya kwa ajili ya maisha ya watu wengine, kwa sababu wanapoona mabaya wanaoyafanyia. Bwana Yesu atusaidie. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 35 inasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mubaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwema katika akiba yake hutoa mema. Hakuna kimti ambacho kinazaa matunda mabaya ya kwamba utakiona kinakuwa na nini? Kinakuwa na matunda mazuri. Hakuna siku. Na hautaona mtu ambaye anatoa mema eti utamwona siku ambayo atatoa mabaya. Haiwezekani. Ule mtu mwema atakaweza kutoa mabaya hata kuwa anamwamini Kristo. Na ndio maana maandiko anatuambia kwamba mtu mwema na akiba njema huwa anatoa mema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwema na akiba yake njema hutoa mema. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka uwe na akiba njema, tenda mema. Tenda mema uende, si lazima watu wakushukuru. Na ndio maana kutu unafanyia watu vizuri, wanavyokurudishia ni mabaya. Unasema kwamba mie nilivyowatendea mabaya imetosha. Hapana. Na ndio maana maandiko anasema mtu mubaya na akiba yake huwa inatoka ni mbaya tu. Mtu mubaya hautaona siku anakutendea mema. Na ndio maana lazima umfanyie mazuri ili siku atakapoweza kuona mazuri yako aweze kubadilika. Na ndio maana naona watu wengine, yani mtu anakusegenya na wewe unataka umsegenye, mtu anakusema vibaya na wewe unataka umseme vibaya. Hapana, onesha ile mema ambayo uko nayo katika ndani yako. Maana neno ambayo Debora aliweza kubeba, alibeba mema ndani ya maisha yake. Na ndio maana watu wengi walimzogelea kwa sababu walikuwa wanaona mema ambayo kunawatendea. Hakuna mtu hapa duniani anaweza kaishi kama Debora ilivyokuwa, lakini ningetaka siku ya leo ukuwe kama Debora, maana Debora katika ndani ya maisha yake aliishi kwa kutendea watu mema, na ndio maana watu waliweza kumkumbukia katika mema ambayo amefanya. Kwa hiyo kama unataka uishi katika maisha mazuri, kama unataka uishi katika maisha ambayo watu wanataka wakukumbuke, ndugu yangu, fanya mema.
Fanya mema, acha chuki. Yaani wewe unapanda juu kwa sababu unatendea watu mabaya, lakini ukitenda mabaya hakuna siku utakaweza kuinuliwa. Ijapo utaweza kuinuliwa, kuna siku Mungu atakushusha, kuna siku Mungu atakutia chini. Ule mtu naye mdharau unamfanyia vibaya, kuna siku atakuja na wewe kukudharau. Ule mtu naye mcheka, ndugu yangu, kuna siku atakuja kukucheka. Maana maisha huwa yanabadilika kwa nyakati ndogo sana. Maisha yanabadilika kwa muda mchache. Unayemdharau unaweza ukamheshimu baadaye. Usimdharau mtu, ndugu yangu, usimdharau mtu, usimfanyie mtu mabaya. Jifunze kutenda mema, maana nasema mtu mwema akiba yake hutoka katika ndani ya mema. Na ndio maana unakuta watu wengi kwa sababu tumekosa hii neno mema ndani yetu, ndio maana tuko tunafanyizia ubaya. Yaani unakuta unapanga kumua ndugu yako, unapanga kuua jirani yako, unapanga kumua mchungaji. Kwa sababu nini? Ya yale mema ambako na ya yale mabaya ambako nakufanyia. Lakini ndugu yangu, ningekusihi kama unataka kuishi hapa duniani maisha marefu, fanya maisha mazuri. Yaani tenda mema. Ukitaka kuishi maisha mazuri hapa duniani, tenda mema. Maana Debora anatuonyesha mfano ya kwamba alivyotendea watu mema, kipindi alipoweza kufa, yaani watu walimulilia mpaka akaweza kufufuka. Kwa sababu nini? Ya mema ambayo amefanya. Na ndio maana wewe, watu wakiona mema yako unayowatendea, hawatatamani uondoke, hawatatamani ukufe. Kwa sababu watu wanatamani uondoke kwa sababu unaona mabaya huku unawafanyia. Na ndio maana nakuta watu wengi, yani wanatamani ndugu zao wakufe, wanatamani wachungaji wasiishi kwa sababu wanaona mabaya huku unawafanyia. Lakini usimulipe mubaya kwa ubaya, mulipe mubaya kwa mema, ili apate kuweza kujifunza. Ndugu yangu, maisha hayataendelea kuwa hivi. Maisha yanaweza yakabadilika. Yaani wewe unamtolea mtu heshima kwa sababu unaona maisha yake ni ya chini. Unamdharau mtu kwa sababu unaona maisha yake ni ya chini. Lakini acha nikwambie, jifunze kutenda mema. Ukiona ndugu yako hana kitu, mpashie kile ambacho uko nacho, ili apate kuweza kukushukuru na kupiga hatua na kuweza kumuona Mungu wako. Na ndio maana unakuta watu wengine hawamuoni Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa sababu nini? Wanapotutazama wanaona ni sura ya shetani. Na ndio maana ninasema kwamba nyinyi vizazi vya nyoka, yaani hunena mabaya yanayotoka katika kinywa chenu, kwa sababu kinachotoka ndani mwetu ni maneno machafu. Yaani unakuta mtu anakusema na wewe unamtukana, na wewe unakuja kumpeleka hapa social media unamtukana, mpaka unasema na vitu ambavyo ako navyo kindani. Sasa unajiuliza, wewe ni mtumishi, wewe ni Mkristo, ama wewe ni mwimbaji, wewe ni nani? Ni mtoto wa shetani. Maana mtoto wa shetani huwa anatamani mtoto wa Mungu asisonge mbele. Na ndio maana unakuta mtoto wa shetani anaposimama huwa anamvaa shetani vizuri. Yaani mtu akikutendea mabaya, kama yeye hana Mungu ndani mwake, huwa anamvaa shetani vizuri. Kwa ndugu yangu, fanya kitu ambacho watu watakaweza kukukumbukia. Siku zote tamani watu wakukumbukie katika mabaya. Usifanye kitu cha kuchukiza watu. Yaani ishi katika maisha kuwa unakumbuka ya kwamba maisha yanaweza yakabadilika muda tu mchache. Maana Mungu akitaka kubadilisha mtu, huwa anatazama ndani mwake ana nini. Akiona kwamba roho yako iko mbaya, atakuletea mtu mbaya. Na akiona kwamba roho yako ni nzuri, atakuletea watu wazuri. Na ndio maana unakuta watu wengi tunazogeana watu ambao ni wabaya. Kwa sababu nini? Na mioyo yetu ni mibaya. Unakuta mtu ameshajichukulia, hii ni timu yangu ya kutukana, hii ni watu ambao wananifuata, kwa sababu nyie wote ni wabaya. Kwa hiyo ndugu yangu, jifunze kufanya mazuri ambayo watu watakaweza kukumbukia. Hivi jiulize swali, ukifa ni nani atakaweza kutamani urudi? Kwa sababu watu ni wanafiki. Ukifanya mabaya, unapokufa tu watatamani urudie, lakini ndani mwao wanatamani wewe tu ubakie kule kule. Na ndio maana Debora alipokufa watu walitamani arudie, na ndio maana Mungu alifanya miujiza akaweza kufufuka, kwa sababu aliona anapoenda ni nani atakaweza kuwasaidia. Kwa hiyo Mungu anaweza akakufanya kuwa mtu mwema hapa duniani ili watu wanapokuona wamtukuze Mungu, wamsifu Mungu. Lakini hapa ni nani atakaweza kumtukuza Mungu anapoona mabaya yako? Ndugu yangu, jifunze. Yaani unakuta watu wengine wanakosa kusaidia mayatima kwa sababu wanaona mabaya ambao wazazi wao waliwatendea. Eti kwa sababu amebakia ni yatima, mzazi wangu alifanya hivi na hivi. Hapana, usibebe hayo katika ndani ya moyo wako. Geuka, ubadilike. Kama unataka uwe mti mzuri utakaweza kuchumwa na watu wote, tenda mema.
Kama unataka kuwa mti mubaya, utakaweza kukatwa na watu wote wanakukata, wanakukanyanga nje, kuwa mti mubaya. Na ndio maana mti mubaya hujulikana kwa matunda yake na mti mzuri hujulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo Mungu alitupa mifano mingi katika ndani ya Biblia ya kuweza kufata. Na ndio maana kuta Mungu alitufundisha jinsi ya kutenda mema. Mtu anapotenda mema atakula mema ya nchi. Mtu anapopanda mabaya atakula yale mabaya katika ndani ya nchi. Na ndio maana kuta watu wengi maisha hayaendelee mbele kwa sababu walichoamua ndicho kinawafanya wasiendelee mbele. Kwa ndugu yangu, ishi ukitenda mema. Ijapo watu hawatakuwa na shukurani kwako, ijapo watu hawataona mema kwako, ishi kwa kutenda mema. Yaani unakuta unamwangalia mtu unamtoa kumguu mpaka kukichwa, unamdharau na kuambia na wewe kesho atakudharau. Ukimfanyia mtu mabaya, naye atakufanyia mabaya. Maana kizazi cha sasa hivi ukifanya kitu kibaya nao wanakutendea mabaya. Kwa hiyo ndugu yangu, tuzidi kugeuka ili tumgeukie Mungu. Jinsi Mungu alitufanyia mema, akatupa afya, akatupa maisha mazuri, akatupa chakula, akatupa mavazi, na wewe fanyia wale ambao hawana mavazi. Na ndio maana kuta watu wengi wanakataa kutoa sadaka kwa saiti ni wachungaji wako wanakula. Yaani unakuta Biblia inasema kwamba sadaka ni ya kusaidia mayatima. Wewe unakataa kutoa sadaka eti mchungaji anaenda kuikula. Ndugu yangu, hausaidii mchungaji bali unasaidia mtu ambaye hajiwezi. Na ndio maana kuta watu wengi tuko tunatembea nje, wa homeless wako ndani, hatuwezi tukawasaidia. Wewe unamsaidia mtu $1, jiulize, ujipike swali, kwani $1 akikupa utaenda kusoko kununua nini? Yaani ukimsaidia mtu na $1 hapo umetosha? Hapana, fanya mema. Kama vile kitu unajua ya kwamba hiki kitu hakiwezi kikanishibisha, usikipashie mtu mwingine. Kama unajua kwamba hii nguo hainienei, usimpashie mtu mwingine kwa saa haitamuenea. Na ndio maana kama wewe unalala katika ndani ya nyumba, jiulize yule ambaye analala nje ako nafanya nini? Ama maisha yake yako aje? Yaani kuta unampita mtu tu ako na kuonesha mkono hivi, wewe unapitia tu unamdharau, eti huyu ako nanuka nini na nini. Mfanyie mema uende. Maana unapofanya mema, siku utakavyoweza kuharibika, ule mtu uliyefanyia mema atatamani ufanye nini? Urudie. Na ndio maana mema yako yatakufanya uishi, lakini ukitenda mabaya, kila mtu wote atatamani uende. Kuwa kama Debora. Esther aliweza kuheshimiwa kwa sababu aliendelea kufanya nini? Kuonekana mbele za Mungu. Watu walimpenda kwa sababu aliendelea kuonekana mbele za Mungu. Alikuwa na maisha ya chini, mpendwa. Walimdharau, lakini siku moja kainuliwa. Kwa ndugu yangu, yawezekana leo wanakudharau kwa sababu hauna kitu, hauna pesa, hauna mavazi, yani hauna sura nzuri, hauko kama vile jinsi walivyo. Lakini kuna siku na wewe Mungu atakuinua. Maisha huwa yanabadilika. Mungu anaweza kakufanya kuwa wa thamani. Usimdharau mtu kabla hajakufa. Usimtolee mtu heshima kabla hajakufa. Maana mtu ambaye hako naishi, kesho na wewe anaweza akakudharau. Ndugu yangu, jifunze kutenda mema. Jifunze kutenda mema. Unavyotendea watu mema, na wao watakutendea mema. Hakutakosekana mtu katika maelfu ya kukufanyia mazuri. Lakini unakuta hapo unaishi katika mabaya. Na ndio maana kizazi cha shetani hakuna siku kitakaweza kutoa mema. Na ndio maana nini nasema kwamba mtu mubaya katika ndani ya akiba yake hutoka mabaya. Kwa ndugu yangu, usirudishe mabaya kwa mabaya, rudisha mabaya kwa mema, ili upate kuweza watu wapate kujifunza. Na ndio maana unakuta maisha ambayo tunaishi, ule ako ananitukana, ule ako ananifanya hivi, na mimi siku nitamuonesha, na mimi nitamuonesha jinsi. Hapana, jinyenyekeze ndugu yangu. Mkristo wa kweli anajinyenyekeza. Yeye anasubiri Mungu aseme. Yeye hasemaki kitu chochote. Na ndio maana Lazaro akatuonesha maisha mazuri. Aliishi kwa kukula mifupa ndani ya chini ya meza. Lakini siku ambayo ilifikaka, Mungu alimuinua. Na ndio maana wewe yawezekana unakula chini ya meza, watu wanakuona kwamba wanataka kukutapika hapo, watu hawakufanyie mema. Endelea tu kutenda mema. Mungu siku moja atakuinua, na wale watu waliokufanyia mabaya watakuja kukuheshimu baadaye. Maana ukifanya mema, watu siku moja watakutamani urudi, watu watakutamani wazogelee. Na ndio maana nakuta mtu akiwa hana heshima, watu huwa wanamfanyisha kama kikoropo kabisa, wanamtumikisha jinsi wanataka, yaani wanamuona kama haiko kitu. Lakini siku ambayo atakaweza kuinuliwa, Watu watamzogelea, watu watakupenda, hata wale waliokuchukia. Na ndio maana Mungu anapokuinua, wale waliokuchukia wataanza kusema umepata wapi? Umekuwa hivi, umekuwa ni yani, ilitokea kuwa hivi namna gani? Ulifanya nini? Wataanza kukuuliza kwa sababu nini? Wako wanaona uko tofauti. Kwa ndugu yangu, usijionyeshe vile jinsi ulivyo, fanya mema ili watu wakukumbukie. Kwa ndugu yangu, ukitaka kuishi katika duniani, ishi ukitenda mema, watu wakukumbukie katika mema. Maana Debora alituonyesha mfano mzuri. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuwa mfano mzuri, chukua yale maneno ambayo yako katika ndani ya Biblia uyaishi ili ukuwe mfano mzuri. Lakini ukichukua maneno ya nje, ule mtu hapo unanifanyia hivi na mimi nitamfanyia hivi, utaharibika. Hakuna mbingu utakaweza kufika. Maana Mungu alitufundisha jinsi ya kuishi na watu. Alituambia tutafute amani na watu wote, lakini tuko tunatafuta vurugo na watu wote. Yaani unakuta huku huku na vurugu na huku huku na vurugu na kule. Yaani wewe wamekuita majina, mpaka wanakuogopa kwa sababu unafanya mabaya. Ndugu yangu, mpaka wanakuita majina eti huyu ni mrozi, huyu ni nini, kwa sababu ya mabaya huku unafanya. Acha watu wakutendee mabaya jinsi wanavyotaka, lakini wewe uzidi kutenda mema, maana hiyo ndiyo hazina ambayo Mungu ametufanyia ili aweze kutuwekea, kufanya mema na kuenda. Usisubiri shukurani, maana ukisubiri shukurani hautaweza kupata, lakini mwenye atatupa thawabu ni Mungu peke yake. Atatazama matendo tuliyoweza kutenda. Kama ilikuwa ni matendo mema, ataturudishia mema tuliyoyafanya, lakini kama tulifanya vibaya, ataturudishia mabaya tuliyofanya. Kwa ndugu yangu, kama unataka uweze kuinuliwa, jinyenyekeze. Acha waadui zako wakupige jinsi wanavyotaka, acha uweze kusema jinsi wanavyotaka. Wache Mungu akupiganie. Usifanye kitu chochote, tenda wema tu uende, saidia wanaohitaji msaada, fanya kazi jinsi Mungu alivyokuagiza. Wache watu wakuseme, wache watu wakufanyia lolote wanavyotaka. Acha Mungu akupiganie, maana kuna siku watakuhitaji nao wasaidie. Kuna siku watakuomba msaada, kuna siku watakutamani uishi, lakini itakuwa ni muda ambayo hautapatikana, kwa sababu jinsi walivyokushushia heshima na wewe utawashushia heshima. Lakini ndugu yangu, ishi kwa maisha ambayo watu watakukumbuka kwa mema ambayo umefanya.